Bwana pia sifa. Ama sivyo Biblia inasema whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without wall. Mtu anapokwenda kazi akisikia moyo wake, maemotional ya moyo wakati mwingi inatakaka kulala, lakini akitumia mawazo anakumbuka kuna mtoto anastahili alipiwe shule, kuna mtoto anastahili akule, kuna jambo linastahili kufanyika. Anaamuka kwa maana sasa ameondoka katika emotional, ameingia katika reality. Mawazo ni mazuri sana, maana hupeleka mtu katika reality ya ajabu. Na ndiposa unasikia kwamba anaolemewa kulinda moyo wake ni kama mji usiye na kuta. Siku ya leo natamani sana kila wakati unachunguza moyo wako, unajiuliza wewe ni mmoja wa wale watu hawana uwezo wa kulinda mioyo yao, inakaa kama mji usiye na kuta. Bwana napea sifa. Leo nashukuru sana kwa maana kuna jambo Mungu ananena nasi, kuna jambo Bwana anaotuzungumzia ya kwamba tuwe na kiasi, tujue ya kwamba na tuwe na siri ya kujua moyo ukifanya jambo kwa moyo. Haleluya! Kwa njia kubwa utaanguka. Ukifanya jambo kwa mawazo, kwa njia kubwa utafaulu. Haleluya! Ukifanya jambo kwa vile moyo unausikia, vile moyo unaokuongoza. Kwa maana leo moyo utakuongoza enda kanisa, na uwe na maemotional sana za kwenda kanisa. Huyo huyo moyo tena ukwambie sasa lala sasa, na uwe na emotional ya kukwambia kutoka leo anza kula. Yeah, everything wacha tuifanye kwa mawazo. Kwa nini naenda kanisa? Mawazo inakwambia kwa nini. Unatumia mawazo. Kwa nini naenda kanisa? Unajijibu wewe mwenyewe, kwa sababu nikienda kanisa ni haki yangu kuenda nyumba la Bwana kutumikia Mungu wangu. Tayari umepata jawabu. Kwa nini naamuka leo? Ninaamuka nikatafute, kwa maana pale mbele ninahitaji. Kuna mahitaji inayoniangalia na inahitaji niitumikie. Lakini ukisikisha my emotional, na ndiposa nikakwambia watu wengi, mtu anaingia katika emotional ama katika moyo, anaongozwa na moyo. Moyo ndio hutangulia kwa kila jambo, hutangulia kutoka moyoni. Lakini kaa tu ukubali lipande upstairs, lipande ya mawazo. Naliambia sasa nimekusikia kule moyoni, wacha upande nikusikie kwa mawazo, nikuchunguze kwa mawazo, nikuelewe kwa mawazo. Panda upstairs. Amen. Toka kule chini kwa moyo, sasa panda upstairs, ukuje kwa mawazo. Nione ile picha vizuri, nione matokeo ya ile jambo vizuri, yaani nijue umuhimu wa ile jambo kwa njia kubwa. Ondoka kwa moyo, panda stairs, ufike kwa mawazo. Maana nimekwambia siku ya leo, mtu ana emotion unakuta ametukana mtu kwa maana amefanyiwa jambo dogo, anakuwa na emotional, anatukana mtu, na wakati huo kunajulikana ameokoka, kunajulikana ameokoka. Anaanza kuulizwa, ai, na huyo kweli ameokoka?